Mtazamaji, kando tu na Nakuru, tusiende mbali, tunakuja hadi Naivasha ambapo amekita kambi mwanahabari wetu Duncan Khaemba akifuatilia kwa kina yale mafunzo ya maseneta ambayo imeingia siku ya tatu, na mafunzo haya yanatarajiwa kamilika ifikapo siku ya Ijumaa. Duncan, tuliungana na wewe hapo awali ukatujuza mengi kwamba Jaji Mkuu Martha Koome aliweza kuzungumza na hawa maseneta kupitia njia ya video, na kufikia sasa sijui kama ni wakati wa chamcha, naona wengi wako nyuma yako, tueleze ni yapi yanayojiri.
Frida, kidogo sijakusikia kwa njia iliyo barabara kabisa, lakini kwa kifupi tu, iwapo nimeweza kukusikiza vizuri, ni kwamba ndio shughuli inaendelea kwa sasa. Maseneta wako nje kwa mapumziko ya dakika chache kabla waweze kurudi ndani. Ni vikao ambavyo vinajadili hoja nzito nzito. Nilivyokuwa nimegusia hapo awali kwamba jaji mkuu kupitia hotuba yake njia ya video aliweza kuelezea tu pakubwa majukumu yao kama idara ya mahakama, akisema kwamba kuna jukumu kubwa ambalo wanashughulikia ambalo ni la kuweza kulinda na vile vile la kujenga. Kuhusiana na kulinda, ameweza alielezea tena kwa mapana zaidi hatua ambazo idara ya mahakama imeweza kufanya, hususan kulinda majukumu ama kazi ambazo bunge la seneti linafaa kuangazia. Kwa mfano, ameweza kuelezea wosia waliotoa mwaka 2013 kuhusiana na mvutano baina ya bunge la seneti na bunge la taifa kuhusiana na swala la ugavi wa rasilimali za kitaifa, akisema kwamba kulingana na katiba lazima bunge la seneti lihusishwe kuzungumzia masuala ambayo yanahusu kaunti, na kwa hivyo lazima wakae kwenye meza ya kuweza kutoa maamuzi hayo. Vilevile ameweza kuzungumzia maamuzi ya hivi majuzi ambapo amesema kwamba kwa sasa baada ya serikali ya ugatuzi kuanza na katiba ya mwaka 2010 kutekelezwa, bunge la taifa halifai kuhusika na hazina ya CDF kwa vyovyote vile, manake kwa sasa kuna wodi ambazo zinasimamia masuala hayo, na hivyo basi bado amesema kwamba wameweza kutoa utaratibu huo ama mwongozo huo kuweza tu kuelezea wazi kuhusiana na hali ya kuheshimu mamlaka ya kila mkumbo ama kila muhimili katika bunge na vile vile katika uongozi wa taifa kwa ujumla. Kwa hivyo bado anasisitiza kwamba wabunge wanafaa kusahau hazina ya CDF. Shughuli hiyo sasa inafaa kuangaziwa na serikali za kaunti, hususan madiwani ambao sasa wana hazina ambayo watakuwa wanazungumzia kuhusiana na masuala hayo. Vile vile, Frida, kuna swala ambalo limeweza kuibuka, aliyekuwa spika wa bunge la seneti Ekwee Ethuro akiweza kuambia bunge la seneti kwamba wasiweze tu kujifinya katika kifungu ama ibara 99 inayozungumzia kwa mapana na marefu seneti. Anasema ukiangalia ibara 94 inazungumzia bunge, na iwapo seneti vile vile ni bunge moja sawa na bunge la taifa, basi wenzao katika bunge la taifa hawafai kuwa na ubabe kuhusiana na kifungu ama ibara 95 ambayo inaelezea majukumu ya bunge la taifa. Kwa hivyo anasema wote ni sawa, ni kama mapacha, wana hakika ya kuangaziwa kama bunge kwa mjibu wa ibara 94. Seneta wa Nairobi ameweza kuzua swala lingine kwa haraka haraka ambalo anasema kwamba iwapo mamlaka yamepewa wabunge kuweza kutunga sheria, ikakuaje wabunge katika bunge la taifa na pengine bunge la seneti wote 416 watakapokuwa wamepitisha, mtu mmoja tu akiwa ni rais aweze kukataa kuidhinisha ama kutia saini sheria hiyo ama kuidhinishwa utekelezaji wa sheria hiyo? Ni swala ambalo aliuliza, lakini afisi ya mkuu wa sheria ama mwanasheria mkuu haijaweza kuzungumzia. Tutaweza kufuatilia tujue malengo yake yalikuwa yapi, maanake anasema iwapo katiba imewapa wabunge ama imelipa bunge jukumu la kutunga sheria, iweje rais peke yake akatae kuidhinisha na iwe sheria? Tutajaribu kufuatilia masuala hayo tuweze kuona pengine mwishowe watakuwa wanachukua msimamo upi. Studio.
Naam, asante sana Duncan Khaemba, huyo mtazamaji mwanahabari wetu kutoka kule Naivasha, na ameweza kugusia hapo vidokezo ambavyo vimejitokeza katika kongamano hilo la maseneta.